Kujifunza ama kuelimika kwa kina the way wasanii ambao wanafanya vizuri, sisi tunatafuta na kufanya nao mahojiano kujua tu mziki wao wametokea wapi na pengine nini ambacho kimewafanya mpaka leo wakawa hapa ambako wametokea. Na leo niko na msanii ambaye anaitwa Kuke 7. Wengi wanapenda kufahamu jina lake kwa ngoma zake kadha ambazo ametoa na amefanya vizuri pia. Msanii huyu wa Singeli nikaamua nimtafute ni kuzungumza tu na projekti zake, imekuwaje mpaka leo amefikia mahali hapa. Tunataka tuzungumze kazi zake, vipi ambavyo msanii au mziki wake anaupambania kwa kina. Mimi naitwa Sigifridi Kiwike, lakini nyuma ya kamera yuko Ndauka, ndo mtu pekee ambaye anafanikisha picha zinakuwa vizuri au video tunaonekana vizuri sana kupitia Mandai TV. Kwanza ndugu yangu, karibu sana Mandai TV.
Bwana asante blaza.
Okay, ni kitambo kidogo tukizungumza kwamba miezi au miaka kadha nyuma umetoa ngoma zako, mfano Gari Moshi, pia ukatoa ngoma tu ya Bugana, pia umetoa na Mdada.
Sasa
Nataka tuzungumze project zako kwanza. Mtu akizungumza Kuke 7 ni msanii wa namna gani?
Kuke 7 ni msanii wa Singeli, pia ni mwanamuziki wa Singeli. Pia Kuke 7 ni kipaji hapa Bongo au hapa Tanzania kupitia muziki wetu wa asili ambao ni muziki wa Singeli. Ya ukizingatia kuwa muziki wetu sasa hivi umekuwa muziki wa biashara international ambao umeenda mbali tofauti na zamani. Kwa hiyo ukimzungumzia Kuke kama Kuke, basi ni msanii wa Singeli ambaye yupo kwenye mainstream ya muziki wetu sisi.
Okay. Moja mziki ambao unatambulisha Tanzania au unakuwa na icon kubwa Tanzania, mziki wa Singeli. Kwa nyinyi ambavyo mnafanya, kitu gani ambacho ulikiona au umevutiwa nacho ukaamua kuingia kwenye mziki huu wa Singeli ikawa tofauti na miziki mingine, hapa nikizungumza hip hop au hizi bongo flava?
Ujue kipaji ni kipaji tu. Kuna mwingine kinyozi, kuna mwingine anakuwa fundi, umeona, kuna mwingine mchezaji, kuna mwingine anaogelea, mwingine ni mwendeshaji. Kwa hiyo kuna wanamuziki ambao sisi fanya ambao MC. Kwa hiyo ujue kipaji ni kipaji tu brother. Kwa hiyo mimi nahisi Mungu mwenyewe kabariki kwamba mimi ni msanii wa Singeli au niimbe Singeli. Lakini tofauti na Singeli mimi pia na feel hip hop. Ya napenda sana kuimba hip hop. Nachana sana.
Okay. Mwanzo umetoa ngoma ya Bugana pia imetamba nyuma hapo kidogo umetoa na ukatoa Gari Moshi ukarekodi nyimbo zingine kadha. Ni changamoto gani kama msanii wa Singeli unazipata ukiwa unaingia studio au management, labda kama huna management, vipi ambazo unahandle vipi mziki wako hususan kwenye mambo ya financial hela?
Sasa ya ukizungumzia kuna swala zima la biashara blaza, labda niongelee swala la management. Mimi ni bidhaa ambayo inajiuza, nipo mimi mwenyewe alone. Kwa hiyo natamani, nataka, nahitaji management, sponsors ambao wanaweza kunisupport mimi muziki wangu ukaenda mbele zaidi kama Diamond. Umeona, nimependa kumtolea mfano kwa sababu ni msanii ambaye kwa Tanzania au Afrika ni msanii ambaye tunamwangalia hata sisi wasanii wakubwa au wadogo pia ambaye tunamfuata yeye. Ingawa mimi naimba Singeli flavor, lakini pia lazima nimwangalie blaza kwa sababu kuna kitu ambacho ananifundisha au mimi nakikopi kutoka kwake. Nikimwangalia au muziki wake tu akiufanya vile mafanikio yake, mimi nakuwa na kitu ambacho nakipata pale.
Okay, mziki wa Singeli sasa hivi ukawa ni mziki fulani wa biashara na waimba Singeli pia wanabadilika. Tukizungumza kwamba ukimwangalia Mzee wa Bwax, ukimwangalia Dulla Makabila, Manifongo pia aliyopita, walikuja na mziki fulani hivi wa Singeli ulikuwa real, tuseme Singeli ilikuwa real. Baada ya kidogo kupata hela wakajiboresha kwa the way ambavyo wanatunga misamiati na nini. Kwako wewe kwamba hii style ambayo umeimba nayo au umeanza nayo itabadilika kutokana kwamba either ukipata pesa?
Staili za Singeli zipo, tuseme mimi kwa mzoefu, kama mimi mzoefu, nasema staili za Singeli zipo za aina mbili. Kuna mziki ambao tunauita bakola, alafu kuna mziki ambao tunaita laza. Umeona? Hapo umemzungumzia Mzee wa Bwax
Alianza na Bakola.
na bakola, alafu kamtaja nani mwingine?
Kaimba kibakola bakola kidogo Dulla Makabila.
Dulla Makabila, Manifongo, labda tusimwache Show Mwamba Blaza au Msagasomo au pia Kuke 7 pia.
Manifongo pia.
Ujue mziki unakuwa blaza. Kama mwanzo nakumbuka niliongea hapa. Mwanzo mziki ulivyoanza ulikuwa kuna staili fulani hivi ambao kila mtu lazima aimbe bakola. Umeona? Lakini pia hizo bakola mwanzo zilikuwa zinapingwa. Yaani kwamba ulikuwa kubaliki sana mziki.
Lakini mziki unakuwa, tunaona katika design nyingi ya mziki. Sasa hivi kuna aina laza. Pia kuna bakula ipo ambayo ya kitambo ilianza, lakini pia kuna laza.
Mm.
Kwa hiyo zimejumuika zimekuwa design mbili.
Mbili.
Kwa unakuta mziki wote unaona hela tu. Wote una hela jinsi brand itavyokuwa. Kwa mfano mimi kama mimi Kuke, basi nikipata brand yangu ikuwa kubwa, mziki wangu mimi ni wa hela tu.
Mm.
Kwa sababu naimba bakula pia naimba laza.
Mm.
Kwa unakuta mziki una hela pande zote mbili bro. Ambao wanaimba laza kama hao kina Mzee wa Bwaksi, Manifongo, Sholo Mwamba, Msaga Sumu, labda Kuke 7, wakina Meja Kunta, wakina Dogo Balaa, tupo wengi.
Okay, sasa nyinyi kama wasanii mnaamini kwamba nyinyi ndio kitu ambacho au ni kioo cha jamii ambao mnabadilika, kuzungumza kubadilika, kuheshimisha huu mziki wetu. Hapa ukiuheshimisha kwamba inaheshimisha Bongo Flava pia inaheshimisha Singeli kama nyinyi ambavyo mnaheshimisha.
Sasa
Kwako wewe, bifu za wasanii hapa nazungumza pia, tuache Bongo Flava tuingie hata kwenye Singeli pia. Sasa hivi tunaona kwamba alikuja likawa moja ya bifu kubwa ilikuwa kati ya Meja Kunta, alikuwa pia na bifu na Mzee wa Bwax, lakini kaendaenda Mzee wa Bwax pia akawa na bifu na Manifongo, akasema mimi ndo mtajiri, yani msanii wa Singeli mwenye tajiri sijui nini na kila kitu. Kwako wewe, bifu kwa wasanii zinajenga vipi mziki, mkiwa nyinyi kama mnayekuja wasanii mnayekuja mnajifunza vipi kupitia mabro wenu?
Mabifu sio mazuri blaza. Mabifu sio mazuri katika mziki wetu wa Singeli. Ujue upendo ndio kitu cha kwanza. Kibinadamu kwanza. Tukiachana na kazi ambazo sisi tunazifanya. Kwa hiyo kama kunakuwa hamna upendo ndio tunajenga mabifu. Kwamba mimi kama mimi Kuke, basi mimi kama mimi Kuke ni msanii ambaye wa Tanzania au wa Afrika.
Mm.
Naitambulisha pia mziki wangu wa Singeli. Hamna mwingine, hamna Meja Kunta, hamna Sholo Mwamba, hamna Dulla Makabila, hamna Manifongo, hamna Mzee wa Bwaksi, whatever, yani kila mtu. Kwa hiyo mimi nitakuwa najitapa mimi kama mimi. Lakini nitajitapa pale ambapo ninapotazamwa na watu au wanaponisikia watu, kile kitu changu ambacho nakifanya, je, kimetende au kimefanya vile ambavyo mimi ninavyojitapa.
Mm.
Siwezi kusema najua kupiga chenga, kumbe hata nikikuwa penalti napiga nje.
Mm.
Itakuwa sio kweli. Umeona? Kwa hiyo tukirudi kwenye swala la mabifu brother, ajenge vizuri mziki wetu. Hata kwa jamii ambayo inatutazama kama hivi. I make sense brother.
Okay. Wasanii mnaonekanaga ni watu ambao mkitoka kuna mambo mengine pia yanaendelea. Tukizungumza kutoka ni ukishakuwa star tu, kuna vitu vinabadilika.
Yeah, sasa
Tukizungumza moja ya kitu au moja ya kijana ambaye mimi namkumbuka sana alikuwa ni moja ya kijana kwenye Singeli pia amefanya vizuri, kama unamfahamu pia Dogo Rock ametoka hapo Ifakara, ametambatamba na ile ngoma yake mtafute mtafute. Lakini baada ya kutoka imeonekana kama Dogo kashuka hivi. Inaonekana kwamba either nyi wasanii mkiwa mnataka kutoka kuwa mnatumia nguvu kubwa, na mkishakuwa wakubwa mnashindwa kuhimili ile nguvu ambayo mlikuwa mnatokea kipindi mmeanza nayo, au inakuwaga vipi?
kikubwa ni changamoto brother. Mimi siamini kama Dogo Rock hawajamsikia kwa ile track yake. Hata mimi umemtaja tu.
Mm.
Lakini hiyo ngoma mimi nilishasikia na nazidi kuisikia hiyo ngoma.
Lakini ana ngoma kadha zijahiti kama ile ngoma ya kwanza, ile ya kwanza.
Sijaiti kama, lakini pia muziki brother tuseme ni changamoto tu. Kwa hiyo naamini Dogo Rock kama Dogo Rock, au pia tusimwache Mungu kwanza.
Mm.
Lakini pia Dogo Rock yeye naamini kama ana management yake au kwa ile ngoma yake. Sisi tunaamini kwamba kitoa ngoma kali basi ifanywe promo.
Mm.
Una management nayo, basi management isimamie ngoma yako ipate kwenda mbali au ipate kufika mbali na msanii upate mafanikio. Lakini wengi au wengi wao au sisi au ambao wale kwamba unapokuwa mkubwa pale lazima ubadilike brother.
Mm.
Ndio maana tunaishi au tunakuwa mtu anakuwa ndevu, umeona kama mimi ngoma Gari Moshi kipindi natoa sina hata ndevu brother.
Mm.
Lakini umeona sasa hivi kwa sababu nitaizungumza Gari Moshi, ngoma yangu ile ni ngoma ambayo imenitambulisha mimi.
Mm. Mm.
Kwa kama Kuke 7 au Diamond naye atataja ngoma yake brother. Na mimi unaijua ngoma yake ambayo alitambulisha.
Hizo akina kamwambie na Mbagala sijui nini.
Yeah. Kwa hiyo kila msanii hujua na background yake ambayo inampa nguvu, anamfanya yeye abadilike. Kwa hiyo muziki unapokuwa au mimi ninapokuwa na brand yangu kubwa, lazima brand yangu niifanye iende kwenye international zaidi ili ambao wanisikii na wanioni wapate kuniona.
Okay, sasa mtu ambaye akitaka kuwekeza pesa kwa Kuke au akitaka kufanya kazi na Kuke, vigezo gani ambavyo unazingatia akivifanya inakuwa vizuri?
Ah, okay.
Ujue blaza, kitu kizuri kitu kizuri blaza. Pia unaweza ukafanya kitu kibaya kikawa kitu kizuri. Lakini kitu kizuri ukishakiharibu basi umekiharibu tu blaza. Kwa hiyo mwekezaji kama mwekezaji lazima atatamani kuwekeza pale anapoona hapa pazuri kwamba nitapata mafanikio.
Pazuri.
Umeona? Ndio kama mimi leo blaza nipo hapa, lakini naamini kesho labda nitakuja na magrupu yangu hapa, mameneja nini, madirector, na naamini itakuwa kwa nguvu za Mungu kwa sababu mimi ni kijana ambaye napambana katika game langu la Singeli na nafahamika.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sponsor kama sponsor anapowekeza lazima atakuwa analenga, bwana litunda hili linakaribia kuiva au bichi, lakini kwa ubichi wake likiiva hili tunda lazima liwe zuri, lazima liwe bora.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo mwekezaji lazima atamani kuwekeza pale anapoona hapa lazima nipainue tupate faida mbele.
Okay, sasa mtu akitaka kufuatilia ngoma zako, kazi zako, anakupataje labda kwenye mitandao ya kijamii, kuomba kazi zako na
Katika mitandao ya kijamii napatikana YouTube, ukiandika tu Kuke 7TZ YouTube pale utanipata. WhatsApp ukiandika Kuke 7TZ utanipata. Instagram ukiandika hivyo utanipata.
Okay, namba zako labda za simu mtu akitaka kufanya kazi na wewe pia.
Namba zangu za simu kwa simu ya mkononi
Mm.
0688795562. Nazirudia tena 0688795562.
Mm. Okay, mashabiki zako sasa unawaambia neno gani mashabiki ambao wanataka kumsikia Kuke, project zako na nini unawaambia nini sasa?
Mashabiki zangu mimi cha kuambia kwamba mimi nazidi kupambana, msanii wao, mwanamuziki wao ambao wao wananishabikia mimi, wananipenda, wananikubali kama mimi ninavyowapenda, ninavyowakubali, kama wanavyomsikia Kuke.
Okay, kuna kitu ambacho huwa napendaga sana pale unapoanza ulivyoimba ile nyimbo ya Bugana, pale unavyofungua ile intro yako, unavyotaja majina yako, nataka kidogo hata mashabiki zako pia wapate kusikia hicho.
Kidogo chetu kikubwa chao. Tulia mwana ukae, usininyime unyumba. Digili yechu yechu mukidede shpredede. Maneno haya hapo na mimi ndo haya ambayo nataka kusikia.
Okay, mimi naitwa Sigifidi Kiawike, najua pia utakuwa umemsikia kwa kina. Jamaa anaitwa Kuke 7, najua amezungumza kwa kina na wewe pia umemfuatilia kwa kina, lakini pia amekwambia katika mitandao ya kijamii anapatikana kwa jina hilo.
Yeah.
Nenda kwenye platform zote, omba mziki wake, request katika TV mbalimbali au redio mbalimbali ili mziki wake uendelee kufika mbali zaidi. Kwa watu ambao wanataka kufanya kazi na wewe, kuambia vitu vingi. Kikubwa ni kuwekeza, kikubwa ni kuamini kitu ambacho nacho.
Sasa.
Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, sina cha ziada kupitia hapa Mandai TV. Najua pia umefahamu au umeelimika kwa kina, lakini leo ni kuwa na exclusive interview dhidi ya Kuke 7. Jamaa anafanya poa na nimeamini uwezo wake na najua kitu ambacho anacho. Endelea kumfuatilia, endelea kuomba kusupport mziki wake ili ufike mbali zaidi. Mimi sina cha ziada.
Yeah, mi pia blaza nashukuru kwanza kwa MTV, Mandai TV kwa wito wenu, support yenu kwa mimi kijana wenu, msanii wenu, mwanamuziki wenu ambaye natokea huku huku Ukonga au Ilala au Gongo la Mboto kwetu au huku Mongola.
Mm. Eyo, Ukonga kwetu. Mm.
Pia mi salute blaza kwanza.
Okay.
Salute pia respect kwa mashabiki zangu, najua wengi wananisikia, wananiona.
Mm, mm.
Pia watoto wenzangu wa mtaani, wa Uswazi ambao wakishua maisha yao mazuri, ambao wanakubali mziki ambao wanafanya mimi Kuke 7, mwana Gomsi, mwana Ukonga, mwana Ilala, mwana Temeke, mwana Kinondoni, mwana Tanzania, Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Au sio? Naomba support yenu kwenye moja na mbili pale mnapoona hapa, ngoja tumshauri Kuke afanye hichi, basi nyie msisite, unanipigia simu, unanitumia message. Mimi siwezi kujitapa kuvimba kwamba mimi nina hela au mimi nina gari na nyumba nzuri na maisha yangu kwamba siwezi kujibu message yako.
Mm.
Mimi nitajibu message, nitapokea simu kwa support yako, shabiki yangu. Respect.
Oya, umetisha sana. Oya, director. Chao chao. Mimi nimemaliza, utaunga pale. Poa mzee.